Uwajibikaji. Natoa pia shukrani zangu za dhati kabisa kwa wadau wote ambao wameweza kushiriki kupitia mkakati huu mahususi wa kutangaza utalii ambao uko kusini mwa Tanzania. Napenda niwakaribishe tena na niwakaribishe sana mkoa wa Iringa. Karibuni sana na mjisikie mmefika nyumbani kabisa. Nawaomba muendelee kushiriki vyema katika kutangaza utalii huo, kwa sababu bado mipango ni mingi na safari ni ndefu zaidi ya kufanya kusini mwa Tanzania iweze kufahamika duniani na mahala pengine popote kwa vivutio vizuri tulivyo navyo, ili viweze kusaidia kuleta wageni wanaokuja kuangalia, wawekezaji, kuinua uchumi, lakini pia kuongeza pato la taifa ambayo itakwenda kutusaidia katika mikakati yetu mbalimbali ya kuendeleza maendeleo katika Tanzania. Ndugu wanawarsha, mabibi na mabwana, Tanzania tunajivunia kasi ya kukua kwa sekta ya utalii sambamba na ukuaji wa uchumi unaochochewa na jitihada za serikali ya awamu ya sita kuimarisha miundombinu mbalimbali ili maeneo yote yenye vivutio yaweze kufikika kwa urahisi. Tumeona namna ambavyo serikali ya awamu ya sita ilivyotia mkazo katika uimarishaji, umaliziaji wa miundombinu kama reli, barabara, viwanja vya ndege. Hiki cha kwetu hapa kipo kwenye matengenezo, tunafahamu kinarekebishika, muda sio mrefu kitakuwa salama kwa matumizi, na chenyewe kitatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunapata wageni wanaoweza kuja muda wowote kwa njia rahisi. Tunafahamu namna ambavyo ndege inavyorahisisha mawasiliano kwenye masuala ya mizunguko duniani. Aidha, natambua mchango wa sekta binafsi na wadau wakubwa kwenye sekta ya utalii waliowekeza kwenye ujenzi wa mahoteli pamoja na huduma za usafiri. Na bahati nzuri nimewasikia wako humu ndani. Tunawashukuru sana, kazi yenu ni nzuri, wateja wanakuja, wanafurahi na wanapata huduma bora. Basi ubunifu nao pia ni swala la msingi haswa kwenye masuala ya huduma za mahoteli na malazi. Kwa hiyo tuongeze ubunifu ili tuweze kuongeza vivutio kwa wageni wetu. Mimi nikiwa kama mkuu wa mkoa naomba kuhakikishia kwamba tunakaribisha wawekezaji wote muda wowote wafike hapa, ili mradi tuzingatie sheria na kanuni zinazotuongoza ili waweze kutusaidia kuwekeza kwa ubora zaidi katika eneo la utalii. Naomba nitamke kwamba warsha hii ya kupitia rasimu ya mkakati mahususi kutangaza utalii kusini mwa Tanzania imefunguliwa rasmi.